Ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, maandalizi ya mwisho mwisho kwa ajili ya mtanange huo yakiendelea ili kuweka sawa uwanja huo kabla ya mtanange wenyewe wa Yanga na Simba siku ya Jumamosi. Kila kona za mitaa ya jiji la Dar es Salaam, gumzo kubwa ni mchezo wa Yanga na Simba, na mashabiki hawajachoka kutoa tambo zao.
Mnyama anakufa. Tunataka pointi 3 tu kama kawaida. 1-0. Mnyama anakufa kesho.
Sisi ushindi ni lazima. Yani sisi kushinda ni lazima. Na sisi Yanga tunaambia Yanga atulie. Sisi kwetu mpira biliani. Tunasambaza biliani, mambo mengine yanakuja.
Mara nyingi kwenye mchezo huu wa Yanga na Simba, mashabiki wanakuwa na nguvu kubwa, na wengi wanasema dabi hii ni tamu nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Je, ni kwa nini?
Wachezaji wangekuwa wana mioyo kama washabiki, mechi zingekuwa mbaya sana. Lakini bahati nzuri ni kwamba wachezaji na mimi nilikuwa kiongozi pale Simba, unaweza kuona siku ya mechi kuta wanacheza karata, hawanaga pressure kabisa, yani hawana pressure, lakini pressure iko kwa washabiki, lakini kwa sababu swala zima la ushabiki linatoka ndani ya moyo, sio swala la kutumia akili ukawaza ukafanya, hapana. Kwa hiyo ni swala la hisia, na ndio maana inaleta hizi shida zote ambazo tunaziona kwenye mechi kubwa kama za Simba na Yanga.
Serikali yenyewe inasema imeandaa mazingira mazuri kwa ajili ya mashabiki kwenye mchezo huo.
Huu uwanja mkubwa serikali imewekeza, imepewa jina kubwa la kiongozi wetu huyo. Kwa hiyo tuingie kwa amani. Bado kuna changamoto, watu wanakuja na vitu ambavyo hata ukimuuliza ulikuwa unaenda nacho wapi haelewi. Ombe sana watu waepuke kuja na vitu ambavyo vinaweza kuhatarisha usalama wao na usalama wa mashabiki wengine.
Hali ya uwanja iko vizuri kama ambavyo unaweza ukaona hapo nyuma yangu. Uwanja upo tayari kila wakati, kila siku, kwa sababu ni uwanja ambao tunaufanyia marekebisho ama tunautunza kila siku, tuwe na mechi tusiwe na mechi.
Mchezo huo sio wa kutabirika sana, na watoto wa mjini wanasema beti uliwe, hivyo majibu tutayapata ndani ya dakika 90. Hussein Shafii, TBC.